Mi nataka nijue changamoto zipi ambazo unakuwa unapitia kipindi ambacho uko na Shishi. I don't know about your past relationships, lakini nitazungumzia hii hapa kwamba ni mtu maarufu. Probably inaweza ikawa ni kitu kipya kwako kwenye maisha yako. So ni changamoto gani ambazo unapitia pamoja na kwamba una mapenzi naye, kuna love kati yenu, but you know.
Okay. Kitu kikubwa ambacho kinakuwa kidogo ni changamoto nahisi katika upande wa interest. Yeye anakuwa na interest tofauti na za kwangu. Labda yeye anakuwa amefocus sana na mambo ya media, lakini mimi vinakuwa haviniingizii chochote, kwa sababu mimi sitegemei chochote kutoka kwenye umaarufu.
Yeah.
Umaarufu mimi huwezi kuniingizia chochote kwa sababu nimejipata kabla ya umaarufu. Kwa hiyo sasa nikiingia kwenye umaarufu kuna baadhi ya privilege nakuwa nazikosa katika mambo yangu ambayo nayafanya personal.
Okay.
Nashindwa kuaminika tena kwa sababu ya vitu ambavyo vinatokea hapa. Kwa hiyo nimesacrifice vitu vingi kwa sababu ya hichi hapa nilichokifanya. Nyie hamwezi kuona, lakini nafahamu mwenyewe vitu ambavyo nimesacrifice.
Oh yeah.
Napokea maoni mengi kwa watu wanaonifahamu. Mazito mengi, lakini yote nimeweka pending, yote.
Moyo.
Mimi ni mtu wa msimamo sana. Ni mtu wa msimamo, naaminigi sana kwenye destiny.
Na moyo umefuata.
Kama destiny yangu hakuna kitu ambacho kinanizuia kuwepo hapa. Kwa hiyo naamini it's my destiny. Kama kingenizuia nisingekuwepo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tunakuwa tuko tofauti, kama hizo kusafiri Wasafi inakuwa ni very difficult, lakini inatokea tu unamsikiliza lakini unaenda.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi tunakuwa tuko tofauti, lakini I can handle.
And I think that's all about what about
Yeah.
Relationship, like sometimes una compromise.
relationship is all about.
Inawezekana hicho kitu you feel, lakini you just do it for the sake ya mtu wako.
Lazima mcompromise. Unaelewa sasa.
Ulikuwa unakaa na mtu, labda kuna mtu ulikuwa naye au ulikuwa tu unasubiri destiny side itokee?
Okay. Siwezi nikasema kwamba sikuwa kwenye mahusiano. Of course nilikuwa nipo kwenye mahusiano, lakini mpaka nakutana na huyu dada sikuwa kwenye mahusiano. Hiyo ni true story, sidanganyi.
Okay.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.